Tayari.
Let's go.
Okay, mpenzi wa Afro Gospel TV, leo tupo katika kanisa la Kimanga na kulikuwa na tukio kubwa sana la tamasha la uimbaji la Evening Victory, na tumeona waimbaji wengi wamepata kuhudhuria katika eneo hili, na hapa nipo na Mwalimu Obedi. Mwalimu Obedi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hebu tuambie ni kwa namna gani ulivyofurahi kuhudhuria katika tukio la leo la Evening Victory hapa Kimanga.
Kwanza kiukweli vijana wa Kimanga wamenifurahisha sana. Wameweza kukusanya vijana wengi, wamekuja mapema, ibada imeendelea vizuri, tamasha ilikuwa nzuri, tumebarikiwa, tumepata maombi. Kiukweli Evening Victory lazima iwepo mara kwa mara. Tunawaomba jamani vijana wa Kimanga.
Okay, unawashauri wengine katika makanisa mengine wafanye vipi ili kwamba haya matukio yawe mengi ili kwamba yawavute vijana kwa pamoja? Unashauri nini kwa makanisa mengine ambayo hawajawahi kufanya tukio kama hili?
Ya, ni kweli ni kwamba hili ni tukio la kipekee especially nikisema kuanzia mwaka huu. Kwa hiyo naamini waige uzoefu ambao umeonekana Kimanga, wajue jinsi gani ya kuorganize matamasha, kufanya matangazo, kwa sababu at the end of the day kama vijana tunahitaji kumtukuza Mungu, tunahitaji kuona kwamba sababu tuna nguvu. Kwa hiyo kama unavyoona tumekusanyika hapa, ibada imeenda vizuri, Mungu ametukuzwa.
Okay, kuna swali moja nataka nikuulize. Kuna watazamaji wengi ambao wanatuuliza kwamba The Voice sasa hivi mko wapi? Hili swali ambalo limekuwa likisumbua sana media kwamba The Voice sasa hivi mko wapi? Hebu wajibu watazamaji wangu nao wajisikie furaha.
Okay, The Voice wapo na tumekuwa tuna tour ndefu Rwanda na tutakuwa tuna tour nyingine Nairobi. Tunasubiri uchaguzi uishe kwanza, mambo yakae vizuri. Tutakuwa na safari za kwenda South Africa. Ni kwamba unafahamu kuna taratibu za kanisa, kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa kidogo tukiwa tunasafiri, kwa hiyo hatupati muda wa kuwa nyumbani, lakini kwa muda tunaokuwa nyumbani tunashiriki hapa.
Okay, asante sana Teacher Obedi. Hebu tupatie kidogo kionjo cha wimbo wote tu mfupi, mpenzi mtazamaji wangu aweze kusikia.
Okay, wimbo mpya ambao tena kuufanya unasema ni ile sala ya Bwana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani.
Amina, Mungu akubariki sana Teacher Obedi.
Nashukuru sana.
Basi mpenzi mtazamaji wa Afro Gospel TV, ndio namna tulivyobarikiwa katika tukio hili la Evening Victory hapa Kimanga.